Tarehe 10 mwezi wa kwanza 2022, ikiwa ni Jumatatu tulivu kabisa na kuletea magazeti ya Tanzania leo katika Morning Bell, na mkononi mwangu na gazeti la Mwananchi na gazeti la Majira, Nipashe, Uhuru pamoja na Jamvi la Habari. Tukianza na gazeti la Mwananchi, kibarua kigumu mawaziri wapya, wachambuzi waeleza matarajio ya wananchi watakayokumbana nayo, Rais Samia kuwaapisha leo Ikulu Chamwino jijini Dodoma. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili. Binti adaiwa kumuua mama kisa mashamba. Habari inapatikana katika ukurasa wa 2. Askari JWTZ adaiwa kumlisha mtu saruji. Habari inapatikana katika ukurasa wa 5. Kesi za kina Mbowe na Sabaya kuendelea leo. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Makumbusho binafsi yasaidia kulinda tamaduni za Wakinga. Habari ipo katika gazeti hili, gazeti la Mwananchi. Tukiachana gazeti la Mwananchi, tunaenda kuangalia gazeti la Majira. Vita kumrithi Ndugai yaanza CCM. Askofu atoa ushauri mzito kwa Rais Samia. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Job Ndugai azidi kubanwa kivingine. Habari pia inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili, gazeti la Majira. Kigogo ACT ajitoa kuwania uongozi. Habari inapatikana katika ukurasa wa 10 katika gazeti hili. Tukiangalia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, kipenga mbio uspika CCM kuanza mchakato yataja vituo. Habari inapatikana katika ukurasa wa 2 katika gazeti hili. Kilio bei ya mahindi kupaa. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Mtazamo wa wadau baraza la mawaziri. Habari inapatikana katika ukurasa wa 2 katika gazeti la Nipashe. Uamuzi mdogo kesi ya Mbowe kujulikana leo. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili. Katika gazeti la Uhuru, wadau wapongeza baraza la mawaziri. Rais Dr. Mwinyi ataka wanasheria Zanzibar kuleta mageuzi kiuchumi. Habari inapatikana katika ukurasa wa 5. Shaka tutalinda mapinduzi kwa nguvu zote. Habari inapatikana katika ukurasa wa 2 katika gazeti hili. CCM yaanika mchakato kumpata mrithi wa Ndugai. Habari inapatikana katika ukurasa wa 2 katika gazeti hili, gazeti la Uhuru. Majaliwa atoa maagizo wasimamizi wa miradi. Habari inapatikana katika ukurasa wa 2. RC wa Tanga asifu fedha za Uviko 19. Habari inapatikana katika ukurasa wa 20 katika gazeti hili. Tukienda kumalizia gazeti la Jamvi la Habari, CCM yafungua milango mwenye nia ya uspika. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili. Anaswa na jino la tembo akilificha darini. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili. Majaliwa aweka jiwe la msingi kituo cha afya Pemba. Habari inapatikana katika ukurasa wa 5 katika gazeti hili, gazeti la Jamvi la Habari. Mpaka hapa nakuwa sina la ziada katika Morning Bell, na kusiendelea kutufuatilia katika Facebook, Instagram na Twitter. Tunapatikana kama Ruvuma TV. Pia usisahau kutusubscribe katika channel yetu ya YouTube, kushare, kucomment na kulike. Mimi naitwa Innocent Holomo. Mpaka hapa nakuwa sina la ziada katika Morning Bell. Bye bye.